Anawaendesha sana wadada wenzake, kama ni bwenini, kama ni kwenye mtaa, kama ni nyumbani, kwa sababu ya kakashepu kazuri, basi unakuta anajivunia. Yaani hata tembea yake anatembea kwa mikogo. Kwa nini? Kwa sababu ana kashepu kazuri. Ngoja nikwambie, ile shepu ulionayo sio kama ni nzuri. Hakuna ambaye ana shepu nzuri na hakuna ambaye ana shepu mbaya. Mwambie mwenzako hivi, mwambie hata shepu yako hiyo ni nzuri. Mwambie hata shepu yako hiyo inalipa. Tofauti ni mtazamo. Biblia ilisema kwamba na tumuumbe mtu kwa hiyo dada Suma, wewe umeumbwa kwa mfano nani? Yaani Mungu ana sura mojawapo kama ya kwako. Kwa hiyo hakuna sura ya Mungu iliyo nini mbaya, ila mitazamo yetu ndiyo ambayo inatofautisha kwamba umbo hili zuri, umbo hili baya. Kwa hiyo kila mtu yupo kwa sura, yupo kwa umbo la nani? La Mungu. Kwa hiyo usihangaike na maumbo ya watu, ila umbo Mungu aliyekupatia, ilo hilo Mungu ulizike nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi tu wewe ulipige mavazi vizuri, ulipige sabuni vizuri, ulipige mafuta vizuri, usikae hovyo hovyo tu kama vile umechanganyikiwa. Lakini umbo lako ile ile ambayo Mungu amekupatia, mguu wako huo Mungu amekupatia, wanasema mguu wa bia, hata kama ni mguu wa maji ya kunywa sawa, lakini ni Mungu ndiye aliyekufanyaje? Aliyekupatia. Wowowo aliyekupatia ni ile ile ambayo hajahana wowowo. Kwa hiyo usitake kujiona wewe ni bora kuliko wengine ambao hawana wowowo kama la kwako. Tabia ya kufanyeje? Tabia ya Kwa hiyo wewe usianze maumbile yako Mungu alivyokuumba kusianza kukutesa wewe. Jambo kitu kingine ambacho watu wanajivunia ni elimu. Elimu ya kidunia na elimu ya kimungu. Yaani kwa sababu ya umesoma elimu ya kufika viwango fulani na nchi yako imekubaliana na elimu hiyo, imeipandisha juu, basi wenzako ambao hawana elimu basi wanapata shida. Pale ofisini ambao hawana elimu kama yako wanapata shida. Pale nyumbani ambao hawana elimu kama yako wanapata shida. Pale kanisani ambao hawana elimu kama yako wanapata shida. Ukiwasumbua wengine kwa sababu ya haka elimu uliko nako, manake wewe unafanyaje? Unajivuna. Kwa hiyo tuache tabia ya jivuna. Lakini kitu kingine, watu wanajivuna kwa sababu ya karama au kwa sababu ya huduma aliyopewa na Mungu au kutokana na upako mkubwa. Kuna watu ambao wapo makanisani wanajivuna kwa sababu ya ule upako ambao Mungu amefanyaje? Amewapatia. Ukimkuta tu hivi mtu hivi chali, basi anajiona kwamba yeye ndio yeye dunia nzima. Ukimuuliza hata kuombea mpaka aje ni dakika 10 zimepita. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako acha kujivuna. Mwambie acha kujivuna. Mwambie upako ulionao, karama ulionayo, hiyo ni ya Mungu. Itumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usijivune nayo. Nyingine, kitu kingine ambacho watu wanajivuna ni hali nzuri ya uchumi. Hali nzuri ya uchumi au hali ya juu ya uchumi. Kuna watu wengine ambao kutokana na uchumi wao, kutokana na hali ya uchumi wao, basi wanawasumbua wengine, basi wanajiona bora kuliko wengine. Yeye anakula mara tatu na mara tatu na nusu, yeye anakula mara tano, yeye anakula mpaka anavimbiwa, yeye anakula mpaka anatupa. Lakini wapo watu ambao wanakula mlo mmoja na wakati mwingine hawana hata mlo mmoja, basi anawaona kwamba hawafai, basi anaona kwamba yani hao sio lolote, ila yeye anayekula vizuri, anayevaa vizuri, anayekaa nyumba nzuri, basi yeye ndiye amefika.
Hapo ujue kabisa unakuwa unafanyaje? Unajivuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kitu kingine ni cheo. Baadhi ya watu wanajivuna kwa sababu ya kuwa na cheo. Watu wanajivuna kwa sababu ya cheo walichonacho. Kwa hiyo endapo Mungu amekujalia kuwa na cheo, usijivune.